Kwa hivyo tuangalie wahusika katika hadithi hii ya Toba ya Kalia. Kwa hivyo tukiangalia wahusika ambao wametajwa pale, kuna Jack Masumbuko, kuna Bwana Kalia, kuna Siri Kalia. Siri ni mtoto wa Bwana Kalia na Bimshewa. Kwa hivyo nambari 4 kuna Bimshewa ambaye ni mkewe Kalia na ni mamake Siri. Kisha 5 kuna Jane Gatoni. Jane Gatoni ni mtangazaji ambaye anawaalika katika kile kipindi chake cha Nyumbani ni Nyumbani, yaani makala. Pia kuna Za Buhani, ni mwandishi wa kitabu. Kuna Monica ambaye anatajwa kutoka kitabu cha Mwisho wa Kosa. Ndio maana tunasema ule Za Buhani ni mwandishi wa Mwisho wa Kosa. Kisha kuna Monica ambaye ni mhusika katika hadithi, katika kitabu hicho, riwaya hii ya Mwisho wa Kosa. Kisha kuna wataalamu wa uhandisi. Kuna pia Jane Kembo. Jane Kembo ndiye alikuwa watatu katika mtihani ambao walifanya. Kuna mawaziri, hao ndio walihudhuria. Kuna wataalamu wa sayansi, hao walikuwa kwenye mashindano ya somo la sayansi. Pia kulikuwa na mkurugenzi. Huyu ni mkurugenzi ambaye wakati Siri aliangalia kwenye dirisha aliona babake akienda kwenye ofisi ya mkurugenzi. Kwa hivyo kuna wanakamati katika Wizara ya Sayansi na Teknolojia. Na mmoja wa wanakamati hao wa Wizara ya Sayansi na Teknolojia ni babake Siri ambaye ni Bwana Kalia. Pia kuna Bwana Chan, ndiye alikuwa mwenyeji pale kwenye hoteli, kwenye sherehe za wale ambao walishinda katika somo la sayansi. Kuna mawaziri wa wizara sasa walikuwa pale kwenye ile sherehe pia. Kuna walimu wakuu, kuna wazazi wa Jack Masumbuko ambao tumeelezwa walifariki katika ajali ya barabarani. Kuna pia watazamaji wa kipindi hiki cha Nyumbani ni Nyumbani. Pia kuna mayatima na maskini. Na mayatima wanatajwa na Siri wakati anasema najua ni fedheha kwenu, ila natumai watazamaji wa kipindi hiki wataimizika kutowadhulumu mayatima na maskini. Kwa hivyo hao ndio wahusika. Tukiangalia ule mtiririko wa hadithi. Hadithi inaanza kwa kutuelezea kuhusu Siri na Jack Masumbuko. Na tunaelezwa hawa wote wametoka katika kijiji cha Ngomongo na walisomea shule moja na waliishi kama ndugu. Kwa hivyo nitakuja kuanza mtiririko.